Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Ndio tukajifunza juzi.
That's why we learned the other day.
Tusomee Timotheo 6, Timotheo wa kwanza 6:6.
Read for us 1 Timothy chapter 6.
Timotheo wa kwanza 6:6
1 Timothy chapter 6, verse 6
mpaka 10.
up to 10.
Lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they shall be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows.
Haleluya!
Hallelujah.
Alikuja kuokoa watu na dhambi zao,
He came to save people from their sin.
lakini anasema utauwa pamoja na kuridhika.
But he says, godliness with contentment.
Utauwa, utauwa, utauwa.
Godliness. Godliness. Godliness.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake utakatifu, kutafuta kutakaswa na dhambi, kutafuta kutakaswa na dhambi, kuridhika katika maisha yako na kutafuta kutakaswa na dhambi.
Meaning holiness. Seeking to be cleansed from sin. Seeking to be cleansed with sin. To be contented in your life and seek to be cleansed from sin.
Si kwamba uridhike na manyonge, uridhike na tabu.
Saying that you should be contented with problems.
Tabu ziko kweli, lakini utulie.
Troubles are really there, but be calm.
Haleluya!
Hallelujah.
Umtafute Mungu ukijua ya kwamba hata katika dhiki hizi, si kwamba nikafa leo siwezi kumuona Mungu.
And seek God, knowing that in all this tribulation, it doesn't mean when I die today I won't see God.
Hata katika magonjwa haya, si kwamba nikaondoka leo siwezi kumuona Mungu.
Even in these sicknesses, it doesn't mean when I die, I'll not see God.
Hata katika kuwa na njaa, si kwamba nikaondoka leo siwezi kumuona Mungu.
Even though I'm hungry, when I die, it doesn't mean I won't see God.
Ndani ya moyo wako kuwa na amani.
In your heart, have peace.
Si kwamba ufurahie dhiki, lakini kitu kikubwa utafute
Not that you be happy because of tribulation, but the main thing you should look for, being saved from sin.
kuokolewa na dhambi. Maana dhambi ukiwa nayo itakuzuia mema ya duniani, itakuzuia kufanikiwa kwa duniani, na hata kama unakufanikiwa lakini uko dhambini, bado huko salama.
Because when you have sin, it will hinder you from goodness on earth and not have prosperity. And even though you have prosperity, but you are in sin, you are not safe.
Chochote kibaya chaweza kupata wakati wowote, maana yule mlinzi huna, unatembea peke yako, huna askari, huna mlinzi,
Anything bad can happen to you anytime because you don't have the person to help you. You are walking all alone. You don't have a soldier. You have no soldier with you.
na mlinzi ni Roho wa Mungu, hakae mahali pachafu.
And the security person is the Holy Spirit of God. It doesn't stay where it's dirty.
Kweli unakufanikiwa, una afya zote, huumwi mahali, lakini uchungu huko, huko salama.
You have prosperity. You are healthy. You're not sick. But bitterness is there. You're not safe.
Mtu wa dharau huko salama.
You are one who despises. You're not safe.
Huna amani na mkeo, hivyo huko salama.
You don't have peace with your wife. Then you're not safe.
Maana yule mtakatifu Kristo Yesu Bwana wetu, na Roho wake aokoaye aponyaye, amehuzunika, amehuzunika, hayuko ndani yako.
Because the Spirit, Christ Jesus our Lord, and the Spirit that helps and heals is grieved, is grieved, is not in you.
So kweli umzima, lakini huna kinga, huna kinga.
You are truly okay, but you don't have the shield with you. You don't have the shield.
Shetani aleta dhiki yoyote, huna wa kukutetea, maana mtetezi yuko mbali na wewe,
The devil can put you in tribulation. You don't have the one to help you because our defender is away from you.
mtetezi yuko mbali na wewe.
Your defender is away from you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.